Takriban wanandoa 200 mke na mume walishiriki semina ndani ya ukumbi wa Reine de la Paix mjini Butembo mwanzoni mwa wiki hii. Semina hii iliandaliwa na Redio Adventist Rwese katika mwendelezo wa mafunzo kuhusu shule ya familia. Waalimu wanasaikolojia kutoka Butembo na Goma, Mama Madeleine Mawazo na Mama Dorcas, wakishirikiana na mtaalamu wa lishe kutoka Beni, Muruhya Fine, pia mchungaji Kahindo Kaini Abdu, walitoa mafunzo mbalimbali chini ya mada kuponya na kurejesha furaha ya ndoa.
Mungu alipoumba binadamu alimtakia aishi kwenye mazingira matulivu, mazingira ya salama, mazingira ya furaha, mazingira ambamo mnakuwa uwepo wa Mungu. Na hii ndiyo lengo la Mungu alipoumba ndoa katika shamba la Eden.
Neno inaponyaka, neno ndio iliumba kila kitu kudunia. Nefeso na exprime ile vinakutesa na mwingine anakusikiliza na kupatia maongozo, iko uponyaji.
Iko nini? Akasema nilipenda tena nikuangalie, nikuone imaje yako isiishe kwa macho yangu. Siku tutafikaka mbinguni niulize Mungu kama uko wapi.
Semina hii ikiwa ni mojawapo ya ratiba za shule ya familia, wanandoa walipata fursa ya michezo na vichekesho.
Kote unafaa tu unapasha nyorosha na mgongo. Sisi exercice yetu.
Walioshiriki wanafunua hisia zao.
Tumepata mengi mapya ambayo itasaidia jamaa zetu. Tumejifunza sisi wamama ya kuwa inafaa tusikilize maonyo ya waume wetu ili maisha yetu yasije yakaharibika na akili kuharibika pia.
Kile ambacho kimenipendeza ni kuhusu mafundisho ambayo imetolewa na wahubiri mbalimbali ambao wametutolea kwa ajili ya ndoa zetu na namna vile tunapaswa ishi na wake zetu na namna vile wale ambao sio kwa Waadventiste waliwasili na walilipa bie zao, walikuwa wengi sana hata kutushinda sisi Waadventiste. Hiki ni kimoja ambacho kinanipendeza kama mimi.
Hii ni semina ya 4 kuandaliwa na Redio Adventist Rwese kupitia kipindi Tuelewe Maandiko Matakatifu chini ya uongozi wa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro. Ninaripoti kutoka Rwese, field ya Kivu ya Kaskazini, DRC, kwa niaba ya Hope Channel Tanzania, mimi ni Silva Muhindo.